السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa na wahusia juu ya kumcha Allah jalla wa ala, pamoja na kuihusia nafsi yangu katika hilo. Ama hutuba yetu ya leo biidhnillahi alkarim, tutakumbushana na kunasihiana kuhusiana na wasia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyohusia kwa masahaba wake na kwa umma kwa ujumla. عن العرباض بن سارية رضي الله تعالى عنه، الصحابي الجليل العرباض بن سارية رضي الله تعالى عنه، anasimulia: وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة, ametuwaidhi mtume wa Allah sala na amani ziwe juu yake mawaidha ambayo wajilat minha alqulub, zimeingia hofu kwa sababu ya mawaidha hayo nyoyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam amewaidhi masahaba wake kwa mawaidha ambayo nyoyo zikapata hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndiyo hali ya waumini kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema ndani ya Qur'an, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, hakika si vinginevyo waumini wa kweli ni wale ambao akitajwa Allah subhanahu wa ta'ala zinaingia hofu nyoyo zao, na zikisomwa juu yao aya zake zinawazidishia wao imani. Hawa ndio waumini wa kweli. Sasa as-sahabiyul jalil anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwaidhi mawaidha ambayo zimeingia hofu nyoyo, wadharafat minha aluyun, na yakatiliza machozi macho kwa sababu ya mawaidha hayo. Faqulna ya rasul Allah, tukasema ewe mtume wa Allah, kaannaha mau'izatu muwaddi', kama kwamba haya ni mawaidha ya mwenye kuaga. Faausina, basi tuusie, tupe wasia ambao tutashikamana nao baada ya kufa kwako. Mtume sallallahu alayhi wasallama Akasema, usikum bitaqwallahi azza wa jalla, na wahusieni juu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam amewahusia masahaba wake ni jambo la kuwa na hofu na Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Ibn Rajab al-Hanbal rahmatullahi ta'ala alayhi amesema wakati alipokuwa akisherehesha hadithi ittaqillaha haythuma kunt, akasema maneno haya, fahadhihi alwasiyatu wasiyatun adhimatun, huu wasia wa kuhusia juu ya kuogopewa Allah subhanahu wa ta'ala ni wasia ulio mkubwa, jami'atun lihuquqi llahi wa huquqi ibadihi, ni wasia ambao umekusanya haki za Allah subhanahu wa ta'ala na haki za waja wake. Fa inna haqa Allahi ala ibadihi, kwani hakika haki ya Allah kwa waja wake, an yattaquhu haqqa tuqatihi, wamuogope yeye Allah subhanahu wa ta'ala haki ya kumuogopa. Wattaqwa wasiyatu Allahi lilawwalin wal akhirin. Anaendelea anasema Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala, na attaqwa ni wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wa mwanzo na wa mwisho. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, na kwa hakika tumewahusia wale waliopewa kitabu kabla yenu nyinyi na nyinyi vile vile kwamba muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni wasia wa Allah jalla waala kwa waja wake walio kabla yetu na wasia kwake kwetu sisi halikadhalika. Allah subhanahu wa ta'ala ametuhusia juu ya kumuogopa yeye jalla waala. Kisha akaendelea Ibn Rajab rahmatullahi ta'ala alayhi, wa aslu taqwa an yaj'ala al-'abdu bainahu wa baina ma yakhafuhu wa yahdharuhu wiqayatan taqihi minhu, na asli ya taqwa ni kujalia mja baina yake yeye na baina ya kile anachokiogopa na anachokitahadhari, ajalie kinga ambayo itamkinga yeye na kitu hicho. Fataqwa al-'abdi li rabbih, kumuogopa mja Mola wake, an yaj'ala bainahu wa baina ma yakhshahu min rabbih, ni kujalia mja baina yake yeye na baina ya kile anachokiogopa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min ghadabihi wa sakhtihi wa iqabihi, katika ghadhabu zake Allah, kuchukia kwake Allah na kuadhibu kwake Allah subhanahu wa ta'ala, ajalie wiqayatan taqihi min dhalika, aweke kinga, ngome ambayo itamkinga na hayo. Wa huwa fi'lu ta'atihi wajtinabu ma'asihi, nayo ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na yale aliyokataza. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, ittaqullah, muogopeni Allah, waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, na iangalie nafsi kitu gani imetanguliza kwa ajili ya kesho. Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia waumini, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, enyi ambao mmeamini muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, na iangalie nafsi kitu gani imetanguliza kwa ajili ya kesho, kitu gani umetanguliza baada ya kufa kwako. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasisitiza akasema, wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun, muogopeni Allah, hakika Allah ni mjuzi kwa yale ambayo mnayatenda. Ndugu zangu katika imani, tunatakiwa tushikamane na wasia huu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyohusia masahaba na kutuhusia sisi kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na attaqwa hutumika mara nyingi kwa kauli za wanawachuoni kwa kukusudiwa mtu kujiepusha Na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Na kwa maana hii ameichukua Al-Mu'taz pale aliposema khali dhunuba saghiraha wa kabiraha fahuwa tuqa, jitakase, jiepushe wewe na madhambi madogo yake na makubwa yake, huo ndiyo ucha Mungu. Wasna kamashin fawqa ardi shauki yahdharu ma yara, na kuwa fanya kama yule anayetembea kwenye ardhi ambayo ina miba, anatahadhari na yale anayoyaona, anakuwa makini kabisa. Basi kuwa kama yeye, fanya kama yeye. La tahqiranna saghiratan innal jibala min alhasa, usidharau mazambi madogo madogo, kwa sababu mlima jabali linatokana na changarawe ndogo ndogo. Kwa hiyo tunatakiwa tujiepushe na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Hiyo ndiyo takwa, tung'oke katika yale madhambi ambayo tumeyafanya, na hili Allah subhanahu wa ta'ala amewasifia nayo wale wanaomwogopa yeye kwamba wanatoka katika madhambi, pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum, alipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anawaelezea na kuwasifia wacha Mungu akasema, na wale ambao wakifanya uchafu au wakidhulumu nafsi zao, dhakarullaha fastaghfaru lidhunubihim, wanamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala na wanamuomba msamaha wa dhambi zao. Hii ndiyo hali yao wacha Mungu wanapoteleza wakafanya uchafu au wakadhulumu nafsi zao, dhakarullaha fastaghfaru lidhunubihim, wanamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala na wanaomba msamaha wa dhambi zao. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na hakuna yeyote ambaye anasamehe dhambi isipokuwa Allah jalla wa ala. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kutaja sifa zao hao wacha Mungu, na hawaendelei juu ya yale ambayo wameyafanya katika makosa na madhambi, na hali ya kuwa wao wanajua. Allah subhanahu wa ta'ala akaitaja malipo yao akasema, ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim, watu hao malipo yao ni msamaha utokao kwa Mola wao, wa jannatun tajri min tahtiha al-anharu, na pepo ambazo hupita chini yake mito. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala sehemu mbalimbali anapowaelezea wacha Mungu anawaelezea kwa wasifu huu, wakati wanapoteleza wanarejea kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutubia na makosa walioyafanya. Allah jalla wa ala anasema, innal ladhina taqaw idha massahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru, hakika wale ambao wenye kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala wanapopatwa wao na pepezi za shaitani, wasiwasi wa shaitani, wakafanya maasi wakateleza, wanamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, fa idha hum mubsirun, ghafla wao wanakuwa wenye kuona wapi walipoteleza, wanauona uongofu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo sifa ya wacha Mungu. Kwa hiyo tunatakikana na sisi kushikamana na wasia huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallama alipowahusia masahaba. Jambo la kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallama amewaambia, usikum bitaqwallahi azza wa jalla, na wahusieni juu ya kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. As-salafu salih, wema waliotangulia, hawakuacha kuwa wanaendelea juu ya jambo la kuhusiana na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu, wakati alipohudhuriwa na mauti na tayari ashatoa ahadi ya uongozi uende kwa Umar, akamuita Umar akamwambia, ittaqillaha ya Umar, muogope Allah ewe Umar. Akamuhusia na wasia huu ulio mkubwa. Hal kadhalika Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, wakati alipomtawalisha mtu mmoja katika kikosi cha jeshi, akamuhusia akamwambia, usika bitaqwallah, na kuhusia wewe kumcha Allah, alladhi la budda laka min liqaihi, Allah ambaye hakuna budi kwako wewe kukutana naye, wala muntaha laka duna, na wala huishii kwa yoyote asiyekuwa yeye. Wa huwa yamliku dunya wal akhirah, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala anamiliki dunia na akhira. Muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Hakadha kana salaf, walikuwa wanahusiana juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kushikamana na wasia wa Allah na wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar ibn Abdul Aziz rahmatullahi ta'ala alayhi aliandika risala kumtumia mtu. Jambo la kwanza alilomwambia, usika bitaqwa Allahi azza wa jalla, na kuhusia juu ya kumwogopa Allah azza wa jalla, allati la yaqbalu ghayraha, taqwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hakubali kitu chengine kisichokuwa taqwa, wala yarhamu illa ahlaha, na wala hawarehemu Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa wale ambao wanamuogopa yeye, wala yuthibu illa alaiha, na Allah halipi thawabu isipokuwa juu ya taqwa. Jambo lolote ambalo limefanywa kinyume na taqwa, Allah subhanahu wa ta'ala halipi thawabu jambo hilo. Fa innal wa'idhina biha kathirun, hakika wenye kutoa mawaidha kuhusiana na taqwa ni wengi mno. Wal'amilina biha qalilun, na wale wanaoifanyia kazi ni wachache mno. Ja'alana Allahu wa iyyaka minal muttaqin, Allah tujalie sisi na wewe tuwe miongoni mwa hao wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallama, jambo la kwanza ambalo amewahusia masahaba wake baada ya kutakiwa kutoa wasia, akawahusia juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema, was-sam'i wat-ta'a, na nakuhusieni hal kadhalika kuwa wasikivu na watiifu. Wa in ta'ammara alaykum 'abdun, hata kama atakuwa kiongozi kwenu mtumwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesisitiza jambo la utiifu na usikivu kwa kiongozi, hata kama kiongozi huyo hana sifa za kuwa kiongozi, vyovyote iwavyo, kuweni wasikivu na watiifu. Wa in ta'ammara alaykum 'abdun. Na asili ya hili ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u ar-rasul wa ulil amri minkum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, enyi ambao mmeamini, mtiini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake na wale wenye amri miongoni mwenu. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii akawajibisha watu wawatii wale ambao wana amri kwao, viongozi. Na Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma yake ameijalia dini hii haisimami isipokuwa lazima wapatikane viongozi, kama alivyosema hivyo Al-Hasan al-Basri rahmatullahi ta'ala alayhi, akasema wallahi la yastaqimu ad-dinu illa biulati al-amri, na apa kwa Allah haiwezi ikasimama dini isipokuwa kwa watawala. Wa injaru wa dhalamu, hata kama watawala hao watafanya jeuri, watafanya dhulma, wallahi lama yuslihu Allahu bihim akthar, na apa kwa Allah yale ambayo Allah anayatengeneza kwa kupitia hao watawala ni mengi zaidi mimma yusidun, kuliko yale ambao wao wanayaharibu. Hivi ndivyo wanavyotuambia wanawachuoni kuhusiana na kuamiliana na watawala wetu, na hivi ndivyo walivyokuwa as-salafu salih. Pamoja na kuwa kulipatikana kwa uwao, baadhi yao waliishi katika uongozi mbaya, uongozi wa dhulma, lakini hawajaacha kuwa wanawahusia watu juu ya kushikamana na taa ya watawala. Miongoni mwa hao al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi ta'ala alayhi, katika kitabu chake Usul Sunna amesema maneno yafuatayo: waman kharaja ala imamin min a'immati almuslimin وقد كان الناس اجتمعوا عليه وأقروا له بالخلافة بأي وجه كان بالرضا Au bilghalaba faqad shaqqa hadha al-kharij asa al-muslimin. Anasema Imam Ahmad rahmatullahi ta'ala alayhi, na sisi tunajua ya kwamba alikuwa katika kipindi kigumu, fitna imekuwa kubwa, watawala walikuwa ni waovu wakati wake, lakini ameyasema maneno haya: yoyote atakayetoka dhidi ya watawala katika watawala wa Kiislamu, na tayari watu wameshakusanyika juu yake na wakaridhia wakamkiria mtawala huyo uongozi kwa namna yoyote itakavyokuwa, awe kwa kuridhiwa amepata uongozi huo, au kwa kushinda amefanya mapinduzi, lakini tayari ameshakuwa ni kiongozi. Anasema al-Imam Ahmad, faqad shaqqa hadha al-kharij asa al-muslimin wa khalafa al-athara an rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Huyu tayari ameshavunja ule umoja wa Kiislamu, ashaweka mpasuko kwa Waislamu, na tayari ameshakwenda kinyume na yale mafunzo yaliyopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa immata al-khariju alayhi mata mitatan jahiliya, akifa huyu ambaye ndio msimamo wake atakuwa amekufa kifo cha kijahilia, kinyume na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali akaharamisha jambo hilo Imam Ahmad akasema, wala yahillu qitalu sultani wala alkhuruju alayhi, si halali kupambana na watawala wala kutoka dhidi yao, li ahadin minan nas, kwa yoyote katika watu. Faman fa'ala dhalika fahuwa mubtadi'un ala ghairi sunnati wat tariq, atakayefanya hivyo basi hakika huyo ni mzushi, tena hayupo katika njia ya sawa sawa. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam, jambo la pili ambalo amewahusia maswahaba, wasam'i wat-ta'a, kuwa wasikivu na kuwa watiifu. Wa in ta'ammara alaykum abdun, hata kama atakuwa kiongozi kwenu mtumwa. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam amewataja kwa wasifu mbaya wale ambao watatoka dhidi ya viongozi, akawaita kilabu nar, sufahaul ahlam, yamruquna min ad-din muruqa as-sahm min ar-ramiya, yaqtuluna ahla al-islam. Mtume sallallahu alayhi wasallam amewataja kwa wasifu mbaya, sharru qatla tahta adimi samaa, makhawarij. Amewataja kwa wasifu mbaya sana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo tunatakikana tutahadhari, lakini halikadhalika tuelewe ya kwamba khuruju ala alhukami haiwi peke yake katika upande wa vitendo, bali inakuwa mpaka katika upande wa maneno. Akhraj Ibn Abi Shayba fi al-Musannaf wa Ibn Sa'd katika Tabaqat al-Kubra rahmatullahi alayhima atharan bi isnadin sahih, wa maitaya athar wa sanadi iliyo sahihi an Hilal ibn Abi Humaid قال سمعت عبد الله ابن عكيم رحمة الله تعالى يقول لا أعين على دم خليفة أبدا بعد عثمان, sisaidii katika damu ya kiongozi yoyote, kumwagika damu ya kiongozi yoyote baada ya Uthman. Faqila lahu ya Aba Ma'bad aw a'anta ala dami, akaambiwa je, umesaidia wewe juu ya kumwagika damu yake? Kwa sababu watu wanamuona hajatoka, hajashiriki katika mauaji, wakawa wanamuuliza kwani wewe umesaidia? Akawa yeye anasema inni a'uddu dhikra masawi aunan ala damihi, haika mimi nazingatia na hesabu kutaja maovu yake mtawala ni kusaidia juu ya kumwagika damu yake. Waqad suila Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, Al-Imam Ibn Baz aliulizwa, hal min manhaji salafi naqdu al-wulati min fawqi al-manabir, je, ni katika mfumo na njia ya wema waliotangulia kuwakosoa watawala kwenye mimbar? Wama manhaju salafi fi nushi al-ulat, na ni upi mfumo wa salaf katika kuwanasihi watawala? Faajaba rahmatullahi alayhi, laysa min manhaji salaf التشهير بعيوب الولاة وذكر ذلك على المنابر, si katika mfumo na utaratibu wa salaf kueneza aibu za watawala na kuzitaja hizo kwenye mimbar.
Lianna dhalika yufdi ila alfawda wa adami as-sam'i wat-ta'a fi al-ma'ruf, kwa sababu jambo hilo linapelekea kwenye fujo na linapelekea watu kukosa usikivu na utiifu katika wema, wataacha kuwasikiliza na kuwatii viongozi wao. Wayufdi ila alkhawd alladhi yadhurru wa la yanfa, na litapelekea watu kutumbukia katika maneno ambayo yana madhara wala hayana manufaa. Al-Imam Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhi akasema, walakin at-tariqata al-muttaba'a 'inda as-salaf, lakini njia yenye kufuatwa mbele ya as-salaf an-nasihatu fima bainahum wa baina sultan, ni kutoa nasaha baina ya hao na baina ya mtawala. Watakapokuwa pamoja watoe nasaha, walkitabatu ilayhi, na wamwandikie, walitisalu bil ulama alladhina yattasiluna bih, na wawasiliane na wale maulama ambao wanawasiliana na watawala, hata yuwajjaha ila alkhair, mpaka huyo mtawala aelekezwe katika mambo ya khairi. Kisha akasema rahmatullahi ta'ala alayhi, walamma fatahu sharra fi zamani Uthman radhiyallahu anhu, na wakati walipofungua shari katika kipindi cha Uthman, wa ankaru ala Uthman jahratan, na wakawa wanampinga Uthman waziwazi, tammat alfitnatu walqitalu walfasadu alladhi la yazalu an-nasu fi atharihi ila al-yawm, ikatimia fitna, mapigano na uharibifu ambao watu hawajaacha kuwa juu ya athari yake hadi hii leo. Al-Imam Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhi anayasema haya, wa qutila Uthman bi sababi dhalik, na akauawa Uthman kwa sababu ya hilo. Wa hasalat alfitnatu baina Ali wa Muawiyah radhiyallahu ta'ala anhuma, na ikapatikana fitna baina ya Ali na Muawiya kwa sababu ya jambo hilo. Wa qutila jam'un kathirun min as-sahaba, na wakauawa wengi katika masahaba. Wa ghairuhum biasbabi al-inkari al-alani, kwa sababu ya kupinga waziwazi. Wa dhikri al-uyubi alanan, na kwa sababu ya kuzitaja aibu za watawala hadharani. Hatta abghadha an-nas waliya amrihim, mpaka watu wakamchukia kiongozi wao. Waqataluhu, nasallallahu al-afiya wassalama, wakamuua. Kwa ndugu zangu katika iman, Mtume sallallahu alayhi wasallam jambo la kwanza ambalo amewahusia masahaba ni kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na jambo la pili wasam'i wat-ta'a, na kuwa na usikivu na utiifu kwa watawala. Haya ni mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.